Ladies and gentlemen, mko vipi? Unajua Bravo nadhani ni Charlse ni kama Senior Dave ama Fred. Wewe Charlse ukimwona vizuri, unaona ni yeye ni mtu ambaye ameogopa kwenda kwa mganga. Charlse ni mtu agopi kwenda kwa mganga. Na kitu inanifurahisha, mganga yenu ni moja. Hiyo hiyo mavingumu ni moja tu. Bravo. Ndio ya Charlse. Eh? Sasa nyinyi Charlse nani Bravo? Charlse sio kama Senior Dave ama Fred. Kuroga Charlse sio rahisi venye unafikiria. Kuroga Charlse sio rahisi. Oh, kuroga Charlse sio rahisi the way you think. Unataka kuroga Charlse. How? Utamroga kivipi? How? Aje? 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 Champagne rafiki wa Charlse. Pastor Joshua ni rafiki wa Charlse. Charlse na kuna marafiki, mimi ni rafiki wa Charlse. Mafans ni rafiki wa Charlse. Tunamuombea na huku. Champagne ni rafiki yake. Mavingumu ni rafiki yake. Sasa kila mtu ni rafiki ya Charlse. Na wewe adui yako ni Senior Dave, adui yako ni Fred, na yule Charlse anaelewana na Senior Dave. Na Charlse mwenyewe anaelewana na mganga wako. Champagne yani damu. Damu na yani hata sasa kwenda kufanya DNA Charlse na Champe. Utapata DNA the same. Utapata anko wa anko wa anko anko. Anko wa anko wa anko anko wa Charlse. Ni baba wa Champe. Alafu wewe unasema unataka kuroga Charlse, unataka kuroga Charlse, unataka kurogwa. Stop wasting your money. Kwanza huyo mganga ameisha nguvu. Kwanza amefanya vizuri kukuja Kenya. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunataka tumuone amekuja na amekuja. Sasa kazi iko rahisi kwetu. Sasa hakuna kwenda Zanzibar, tunamaliza tu hapa hapa Kenya. We are going to finish him hapa hapa Kenya. Hakuna mahali tutaenda. We are going to finish him here here. Yeah. Yes. Yes. So unafanya mjanja. Then we are going to finish them here, here, here Kenya. Na hiyo ndio ilikuwa tunataka. Na hiyo ndio itakuwa hivyo. So stop wasting your time. Bravo, can you just surrender? Ukuje kwa Mungu, uombe, kuje uombe Dave msamaha, uombe Fred msamaha, uombe Senior Davis fans msamaha. Manake najua huko ndio unaelekea. Huko ndio unavyoelekea. Unaelekea huko upende usipende. Unaelekea huko kuomba Dave msamaha. Lazima uombe Dave msamaha. So mimi nasemanga hizi na mnielewi. Si nilisema Charlse atarudi kuomba Dave msamaha, kumbe Charlse alikuwa undercover. Nimekuwa hivyo hivyo. Saa hii nakwambia ya leo, you will come and apologize to Senior Dave. Take that to the nearest bank or take that to the nearest police station. Bye bye. Let's meet in the next episode.